Nikamuuliza bibi yangu kwa mshangao, nimtongoze? Bibi akaniambia ndio, kama unataka kuendelea kuwa kazini, mtongoze, mbadilishe nyadhifa. Nikamuuliza na mbadilishaje nyadhifa? Bibi yangu akatabasamu akasema, unambadilisha nyadhifa kutoka kuwa boss kwenda kuwa mwanamke wako. Nikacheka, nikamwambia bibi, hilo haliwezekani. Kwa jinsi nilivyomuudhi, hataki hata kuniona. Hilo la kumtongoza haliwezekani hata kidogo. Sana sana ndio nitazidi kumuudhi. Labda nimtongoze ili kuendelea kumuudhi, lakini sio ili awe mwanamke wangu. Bibi yangu akaniuliza, kwa nini isiwezekane? Hakuna mwanamke rahisi kumpata kama mwanamke mwenye mfadhaiko, hasa ukiwa karibu naye. Sababu ukiwa karibu naye ni rahisi sana kujigeuza kuwa faraja kwake. Unajua, mfadhaiko huletwa zaidi na upweke. Mwanamke akishavunja ungo, ukavuka vipindi viwili komavu, basi hapo mwili kiasili utakuwa unaendeshwa na hisia za kimwili, haswa kwa wanawake wa zama zenu hizi, ndio hawajiwezi kabisa. Na bosi wako huyo kiburi chake ndiyo kinamtesa. Hakuna kuku bila yai na hakuna yai bila kuku. Hivi vitu vyote hutegemeana. Sasa yeye anataka kukaza, hawezi kukaza. Nikamwambia bibi, kwa ninavyomjua bosi wangu, wewe niache tu niendelee kumletea nyodo, kumkomoa. Habari za kumfanya awe mwanamke wangu hizo hata kwangu zitakuwa ngumu, sitoweza kabisa. Na hata nikiweza, nina uhakika boss hawezi kunikubali. Bibi yangu akaniambia anakukubali,